Jina naitwa Rosa Chieng. Mimi ni mkaaji wa hapa Busia, na mzee wangu anafanya huko Uganda, ni makanika, tena ni makanika mwenye ako na garaji yake, lakini mimi sioni pesa ya huyu mzee. Akikuja kwa nyumba anamaliza miezi 3, akikuja kwangu yeye amechoka, amechoka. Kwanza kumbe anakujanga anaenda kwao au mabibi zake kwanza ndiye akuje kwangu. Hii Christmas mimi watu wanasemanga tu ako ako, mimi sijamuona mpaka wa leo hii. Sasa mtu mwenye aliniambia hako, nikaenda nikatafuta suluhu kwa Dr. Riziki, ndiye akaniambia, msichana wangu umeteseka ya kutosha. Mimi nafulianga tu maohia ndio watoto wakule, na mimi niko na watoto wenye wanasoma. Ye pesa yake inaishanga tu kwa wanawake. Mimi sijaiona pesa ya huyu mzee hata inisaidii mahali popote, unaona. Ndio niliamua kutafuta Dr. Riziki ili maneno yangu itimike, na mimi hata sina huzuni wala sina nini, hata akipenda aniache, lakini mimi nimetimiza ahadi yangu yenye nilikuwa nataka apatikane juu. Hata kama alikuwa mwanamke mwenzangu, mimi nilishamwambia hata kama ni mwanamke mwenzangu mulete ili nimjue kama tukae kwa amani, nijue tuko wawili. Lakini hii pesa zote unaenda huko, mimi mgongo yangu inavunjika kwa maoria huko nikiwafulia, na we pesa zako zote inaenda huko kwa wasichana ha? Tangu Christmas huyu jamaa.
Pale pale aina ya pale kipita Siloni.
Sasa
Twende hiyo.
Familia. Wapi huko?
Inakuwa pale kwa juu.
Ni wapi? Wanaonanga watu wakikuja huku.
Ona weka nyumba.
Wewe chunga ni kisima. Sawa. Usilete tena shida ingine. Wewe msimame chini wewe, rudi nyuma, mrudi nyuma, mrudi nyuma, mrudi nyuma. Watu wasimame tu chini.
Haya, sawa, masira, sawa, masira, sawa, masira, masira, sawa, saidie. Ana masira, masira, matengezenya. Sawa, saidie. Sawa, kukula. Haya, mtaifanya tena na tabia. Ongeeni babu akubali, ambieni babu. Ambia babu, ambia babu akubali.
Ni bibi ya wenyewe.
Eh? Utarudia tena. Haya, ongeeni, ongeeni. Ambia babu asikie, utarudia. Utarudia. Haya, ambieni babu atoe, afungue. Mtarudia. Haya, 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 haya. Babu afungue, fungue, fungulana, fungulana, fungulana. Haya, haya, haya. Mtaifanya tena nyinyi. Mtaifanya tena nyinyi. Mtarudia tena nyinyi. Mtarudia tena nyinyi. Haya, nadhani kuna wengine wanaangalia. Haya, sawa, kukula, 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 kukula. Sawa, saidia, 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 sawa, saidie. Saidia baba, kukupa na kukupa. Haya, haya, haya. Haya. Sawa, baba, kukupa. Haya, haya, haya. Sawa, matakubali anao pesa saidie. Haya,
Ona ndani.
Huoni mahali watu wanaingilia ingilia.
Ona jamaa bwana.
Mwanamke anatafuta ni Christmas.
Tetas, bado nashangaa.
Utakuja. Namba si umeiona?
Iko wapi?
Namba iko.
Oh, sawa. Bibi yangu pia anaweza funga hivyo?
Eh, nitafunga tu hapa.
Oh.
Eh, ingiza hapa ndani mpaka ulete hapa vile umeleta huyu. Eh, mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali lolote, anasumbuliwa kwa shida yoyote. Eh? Sasa hiyo unajua babu wako kwa process, mkinikaisha hapa mimi nitaanguka hapa. Mfanye haraka nifike. Sawa?
Sawa, unawasaidia aje?
Mama, ungeacha watu wakwambie wakome bibi ya
Gani?
Ambao wameletwa.
Wale nimewasaidia niwapatie tu dawa, nikufunga nilikuwa nimefunga hapa, sasa ushafungua, ushafunguka.
Sasa kupitia hii labda unasaidia jamii aje?
Kusaidia jamii aje? Wenye shida kama hiyo, wenye tabia kama hizi pia, mimi nawaambia waachane na tabia kama hizi. Na kama uko naye ambaye anakusumbua, bibi hataki kutulia nyumbani, uko na bwana ambaye hataki kutulia nyumbani, leta hapa, nitakutengenezea mambo. Yatakuwa sawa. Eh?
Umetengeneza hivyo waone ama
Unawalipisha?
Kuwaona? Hapana, wameniomba tusamee. Tusamee ni makosa tumefanya, lakini tusionekane kwa watu. Kwa sababu sijui ni wanaonekana ni wakaaji wa huko, mimi siwajui. Lakini mlalamishi ndiye alikuja kufanya ndio wakapatikana. Sasa wenyewe wameomba msamaha na wakaomba yule mlalamishi pia wakasema
Hiyo kafuli hata mimi nataka yako hiyo kafuli.
Hii. Haya, fanya bidii ukuje. Kuna mwingine mwenye swali aliuliza swali ni mjibu.
Hiyo kafuli.
Nataka kuenda mababu wako on process.
Fanya bidii kuja kwani bure?
Hapana, ukija hapa tutaelewana.
Haina malipo.
Haina malipo hiyo kifuli.
Kuna malipo lakini ukija kwangu nitakuongea. Namba ya simu nipigie nitakuongelesha.
Oh, ni sawa mama.
Eh, kuna swali lingine?
Hamna.
Uliza. Uliza.
Ukiweka dawa na wasa zingine washikane wakiwa mbali huko, unaweza fanyaje?
Si ni wewe utajua, utapigiwa simu watu wako wameshikana utawaleta.
Watoke wakuja
Eh, wakuja hapa. Ama kama una transport ya kunibeba, unibebe.
Na wasiposaidika kuna madhara.
Kuna madhara, si watakufa. Eh. Kwa hivyo kuna swali lingine?
Kumaanisha usitaki bibi yangu akufe, wacha tu.
Nani? Wewe ukikuja hapa huwa tunakuuliza maswali wakati tunakufunga unakubali mambo yote. Eh.
Sasa namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu iko.
Sasa hiyo mwanaume anakuja ama mwanamke pia anaweza kuja?
Yoyote yule. Mwanamke mwanaume nafunga hapa. Eh.
Na mwanamke.
Labda kama hujaona vizuri hii. Nakutengenezea mambo
Wao nani amefunga mwingine? Ni bwana ndiye alifunga.
Bwana hapa huyu ni bibi ndiye alifunga. Huyu ni bibi alifunga bwana.
Kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Omuse. Sasa nimekuwa hapa harakati ya kazi, ndio nikakutana na hii visanga kama hii.
Visanga gani?
Hii visanga imetoka huko town, ndio nikaamua kufuata kuiona kwa sababu ilikuwa nasikianga tu. Sasa leo pia nimejishuhudia kuona kwa macho, isemekana ati kuna watu wameshikana, na kweli tumefika mahali pale, nimepata kweli watu wameshikana. Sasa hii ni mambo yenye imeenea hapa Busia. Hii ni mara ya pili ama tatu nikishuhudianga nikiona hiyo. Sasa ninaomba watu wa Busia ama vijana ama wazee ama wamama wazidi kuchota tu kisima yao, hii itakuwa mzuri.
Mwingine mwingine.
Asante.
Na imewashtua
Mwingine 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 mwingine.
Imewashtua.
Angalia hawa. Angalia
Kwa majina naitwa Maxwell Osewe. Mimi ni mkazi wa Busia. Nilikuwa katika harakati zangu za shughuli hapa na pale, na ndio tukapata hili tendo likiwa linaendelea, unaona, na tukasaidia. Hata mimi nimekuwa mmoja kati ya wale wenye wamebeba hao. Tukaleta paka hapa kusaidia kwa mama, na ni ukweli tumeona, na kenye tunaweza advise hata mimi ni Gen Z kama majenzi wenzangu enyewe tuchunge, tusichote, si kila mahali inachoteka. Juu kitu nimeona hata mimi sikuwa naamini. So tujichunge tu kila mtu, vijana na kila mtu tu mwenye unajua unaweza kuwa na tabia kama hizo. Tunaomba tu limit, hata kama unafanya una limit, juu si kila mahali itakuwa inaendeka. Asanteni.
Hii imekuwa maajabu.
Mimi nimewapata kwa room wakibinzana.
Tudegende, tudegende, kama majenzi hapa.
Acha kushikia, acha kushikia.
Tuko live, tuko live.
Mnyamaza.
Sikia, sikia eh. We kama majenzi hapa, msiingie tu kuingia ati kuingia iko. Jaribu kwanza hii kitu, pengine iko na meno. Ingiza kidole, meno ikikushika huko ndani, kata kidole hiyo, achana na kidole hapo ndani, sawa?
Shida ni kasongo, shida ni kasongo.
Kitu tufanye, cheki life hii. Ile FC kuingia kila mahali, shimo zingine ziko na moto.
Hii ugonjwa inaitwa mtema na ngai.
Zingine ziko na moto.
Shida ni Ruto.
Wewe kijana.
Mama pia, mama ongeko pia.
Majina naitwa Francis Ouma. Mwenyewe kenye nimetendeka leo hii sio nzuri sana. Inatakana tuangalie juu maisha ya Busia sasa hivi imekuwa vibaya. Wanaume, wanawake wote lazima wajichunge, waangalie kitu kama hii sio nzuri sana. Ukipata bibi yako ndio imeshikana hivyo, sio nzuri, ni picha mbaya sana. Tuangalie, kila mtu angalie maisha yake, kaa na mwenzako na muishi pamoja na mwache maneno ya kuenda kando.
Hii tabia imekushtua?
Na tabia inayo haijanishtua sana juu kitu saa hizi imekuwa kawaida. Hii imekuwa Busia hapa kawaida, lakini sasa wapunguze.
Ama ni mara yako ya kwanza kuona ama uliona?
Hii mara ya tatu.
Sawa. Haya.